Watu wa mikopo hamna baya. Mmekuja. Karibuni, amfi mapema.
Asante, tunashukuru sana sisi. Ndio kama hivi unavyoona. Ndugu yetu kwanza, maana ndipo akatukuuliza. Kwanza ndugu yetu vipi? Mbona kimya kimezidi? Maana toka umechukua mkopo kwetu mpaka sasa hivi tunaona kimya. Shida nini?
Yaani na bora mlivyokuja. Maana leo niliwafikirieni mapema. Hali ya hewa si mnaiona hivi. Uko studio, nyanya zimeondoka na maji. Limeisha masuala ya mvua, amekuja Idaya. Yaani unaponiona hapa sina chochote, sina mbuni nyekundu. Na bila ya kuja nitaka niwakimbie. Lakini nikasema na mimi muungwana, sio vizuri. Nikaamua vile vitu nilivyoviandikisha si mnavikumbuka? Nakumbuka kakangu ulikuwepo.
Nilikuwepo.
Ehe, mimi hapa nimeondoka. Nimeondoka kabisa. Ila kabati niloliandikisha lipo, godoro lipo. Na nilisema nini chengine?
Milango.
Milango ipo na madirisha ya kisasa. Yote yapo. Kwa hiyo nimewahifadhieni kule. Hapa nipo nilikuwa nataka niwafuate huko, ili mradi mje kuchukua mizigo yenu. Sitaki kukaa na dhahma.
Mimi nafikiri hapa ndugu yangu, hivyo alivyoviandikisha sisi inabidi tuje navyo kwa sababu umeshapitiliza siku na kila siku kila wiki unajua utaratibu, tunataka marejesho yetu. Kwa kuwa marejesho hujatuletea, si cha msingi ndugu yangu, tudili na vitu vyetu.
Kwa sababu toyo tumepaki hapo juu. Kwa hiyo wewe tuonyeshe tu vitu vilipo.
Tumekuja na toyo. Kwa hiyo hapa sisi hatuondoki bila ya vitu vyetu. Sawa shangazi?
Sawa, hamna shida.
Twende tukaone vitu vyetu.
Nyinyi tutuongozeni.
Twende tukaone.
Tuondoke mwanangu. Mimi hapa sio mara kwanza kukopa. Sinaga ubabaifu katika mikopo yangu yote ninayofanyaga. Vitu hivi hapa kama unavyoviona.
Kabati liko wapi?
Kabati silo.
Madirisha
Jamani, dirisha sili hapa tena lenyewe kabisa, mbao original. Mbao haingii mdudu hiyo. Hey.
na mabati je?
Jamani, msauzi hajaoshwa huyo. Hajaoshwa, akioshwa. Hey. Tena nawapenda hilo la juu mkilitaka.
Na godoro liko wapi?
Umeona limesimama? Lile godoro nchi 8 lile. Nchi 8 kabisa. Na sidhani kama lina mwezi.
Hebu njoo kwanza kidogo mara moja.
Jamani.
Ndugu yangu. Kwani vipi? Mbona sielewi?
Haya yote kayataka Nasi. Unajua hata ile siku ya kwanza alivyokuja Nasi alikuwa kama vile anamtaka mtaka. Alafu nahisi dada mwenye akili vizuri yana.
Ndo maana.
Mimi sina akili vizuri. Au nimesikia vibaya?
Bwana mtu ondoke kwanza. Utajua na nini na Nasi.